Mabondia matajiri kweli kwa hali kama hii
Tanzania, duniani.
duniani, Tanzania of course unajua, lakini natamani kwa sababu Watanzania wanaangalia mataifa makubwa, wanahamasika na wao kwamba mzigo upo. Natamani kujua duniani kweli kuna mzigo wa maana kweli huku
Mimi nitakupa wapo watu wana maisha Dela, watu wana maisha, watu wanaishi, na wapo wengine wamestaafu lakini ni mabilionea, wana pesa.
kweli, na mzigo upo.
Nitakupa mabondia 10.
Kwa hiyo sio mchezo kumbe wa kukatia tamaa.
Ehe, na huyu ni katika tu kujitafuta, umenielewa? Lakini kwenye kujitafuta pia unabidi na mwenyewe ujiangalie.
Atafika, yeah.
Tunaweza tukamwangalia namba 1 ambaye ni Floyd Man Mayweather Jr. Sababu yupo Mayweather baba mtu.
Ndo bondia namba 1.
Ehe, ndio bondia namba 1 ambaye ana utajiri ambao unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 450.
Eh?
Bondia namba 2 George Foreman. Kumbuka Mayweather yeye amecheza takriban mapambano 50, hajawahi kupoteza. Yaani mpaka anastaafu ngumi, mapambano 50 amecheza, yote ameshinda 27, amewapiga watu kwa KO. Tukija kwa George Foreman, yeye amecheza takriban mapambano 81, ambayo katika hao 81, 76 ameshinda, 68 ameshinda kwa KO na matano amepoteza na moja amepoteza kwa KO. Foreman yeye ana utajiri wa Kimarekani dola milioni 300.
Mzigo wa maana.
Nakupa utajiri pamoja na rekodi zao ili waone ni mabondia wa aina gani.
Mapambano yake, yeah.
Lakini watatu ni Manny Pacquiao mwenye utajiri wa dola za Kimarekani milioni 200. Sasa huyu Manny Pacquiao yeye amecheza mapambano takriban 73. Katika 73 ameshinda mapambano 62, 39 ameshinda kwa KO, mapambano 8 amepigwa, matatu amepigwa KO na matatu ametoka sare. Bondia mwenye nyota 4, namba 1 Ufilipino katika uzito wa welter, lakini namba 21 kati ya mabondia 21 nchini humo.
Yaani mimi ungeniambia ningekutajia huyo wa kwanza. Kumbe watatu kwenye mzigo ningefikiri huyo wa kwanza, kumbe watatu.
Nakumbuka hapo katikati hapo tumemtaja nani? George Foreman ambaye yani hayupo kwenye ramani ya ngumi kwa sababu ni tayari ameshamaliza, umeelewa?
Yeah. Haimbwi sana, hasikiki sana, yes.
Lakini wa nne ni Oscar de la Hoya ambaye huyu
Ah, mimi nikafikiri niko hapa yani.
Huyo hapa. Oscar de la Hoya.
Tajiri namba 4 kwenye ndondi.
Kwenye ndoni, yule utakuwa kwenye bia.
Niko hapa nimejaa tele.
Oscar bwana ana utajiri wa Kimarekani takriban dola milioni 200, amecheza mapambano 45 na katika hayo mapambano 45, 39 ameshinda, 30 ameshinda kwa KO, lakini pia 6 amepoteza, mawili amepoteza kwa KO na hana sare hata moja.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.